Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Antony Saimon Mdyashimba, niko kanisa la Baptisti hapa Dodoma mjini. Jumuiya hii yetu ya CCT kazi yake tunaifahamu na utume wake, lakini hapa nachotaka kuzungumza ni CCT Day ambayo katika kuazimisha kwa mwaka huu tutafanya mwezi wa 5 tarehe 29, lakini tarehe 29 itaangukia Jumamosi, maana yake tutaelekea tarehe 30. Lengo kuu ni kuitambulisha kwa Wakristo wetu na watu wengine nje ya CCT ili wajue kwamba siku yetu katika taifa letu ni siku hiyo ambayo tunaiazimisha kama CCT Day. Lengo ni kukusanya mapato kwa ajili ya utume wa CCT, hasa kufikia jamii inayotuzunguka. Sisi kama kanisa la Baptisti Dodoma tunafanya hiyo, lakini lengo letu ni kwamba baada ya ibada asubuhi, na tunategemea kuwa na ibada ya pamoja kwa makanisa yetu yote hapa jioni, ili kufanya tamasha la pamoja kusherekea hii siku na kuwaeleza lengo na utume zaidi wa CCT katika kanisa letu, na watu wengine ambao hawajaelewa wapate kuelewa. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, na hata wenzetu wa mikoa mingine tunaomba jambo hili kuliwekea maanani, kwa sababu ni kitu ambacho ni chetu, ni makubaliano yetu ya pamoja, ili tuweze kufanya vizuri zaidi na hasa kuifanya CCT taifa kujitegemea, kwa sababu tunapoiunga mkono, tunapofanya hizi ibada, tunatoa matoleo ili kuiunga mkono iweze kujitegemea, ili tunapotekeleza utume huu ili kutokwama, kwa sababu wakati mwingine kutegemea wafadhili naweza kukuta na wenyewe wana changamoto, kama sasa kunazo changamoto za COVID-19. Kwa hiyo kuna shida mbalimbali katika mataifa mbalimbali ambayo yangeweza kuwa wahisani, lakini tunapofanya kama sisi, kwa hiyo tunaenda kutekeleza malengo yetu ambayo tumejiwekea. Lakini pia sisi tuna lengo la makanisa wanachama wa jumuiya ya CCT katika mkoa wa Dodoma. Mimi ni katibu wa CCT DG. Tuna mpango wa kufanya kuloteti ili makanisa yetu wachungaji wa Anglikana aende Baptisti, KKT aende Moraviani, Moravian aende kanisa la Mungu, Mennonite, kwa hiyo na makanisa mengine AIC, tuweze kuwa na mzunguko wa wachungaji, kubadilishana vipawa na hata kuona kwamba sisi kama familia moja ambayo tungeweza kufanya kwa pamoja. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.